Maandalizi yake yote yalianza mwaka 2018 na hawa walikuwepo wanatengeneza haya madodoso, wakaandaa katika madodoso tukawa na sensa ya majaribio, na sensa ya majaribio lengo lake lilikuwa ni kujua yale maandalizi waliofanya ukiyaweka kwenye, walisema kwenye uwanda, kwenye field, yanafanyaje kazi. Kwa hiyo sensa ya majaribio ilifanyika vizuri sana. Tulikuwa na makarani, tulikuwa na wale wengine walifanya kazi ya kugawa maeneo. Sasa tumemaliza haya yote. Sasa kumefika kwanza, kuna swala la elimu na uhamasishaji, hii itaendelea mpaka mwisho. Lakini sasa hatua nyingine muhimu baada ya maandalizi na kujaribu mifumo ndio sasa masomo sasa. Na haya masomo yalianza na ngazi ya taifa. Walimu wanaofundisha sasa hivi katika ngazi ya mkoa ni wale waliofundishwa ngazi ya taifa kutoka pale Iringa. Sasa hawa ni ngazi ya mkoa na utakuta wote hawa wanatoka mkoa huu. Hawa wakimaliza watakwenda ngazi ya wilaya. Hapo ndipo tutakutana na wale makarani sasa ambao wakifundishwa wenyewe watakwenda kufanya sensa yenyewe ya kuhesabu watu. Kwa hiyo haya mafunzo kama wanavyosema wenyewe yameanza tarehe 6 nchi nzima. Kwa hiyo wakati niko kwenye ziara zangu kwingine masomo yalianzia huko. Kwa hiyo tulitembea Katavi, wako vizuri sana. Shinyanga wako vizuri. Tumeenda Songwe wako vizuri. Na leo tumeanza kule tulikotokea kule nako naona wana moyo wa kutaka kusoma vizuri. Kama nilivyosema, haya masomo sio mepesi, ni mazito sana, magumu sana. Lakini kwa watu ambao wamejitoa kabisa kutaka kujifunza kwa maana ya maslahi ya nchi yetu, tunaona kabisa uchangamfu wao unakuwepo. Tofauti na wenzao kama wale wa taifa walikaa pamoja Iringa, walikuwa wanalala pale. Kwa hiyo ilikuwa lazima naambia tuacheni matatizo mengine huko nyumbani, hapa someni. Hawa wakimaliza wanarudi nyumbani. Kwa hiyo wana changamoto sana za familia za nini na nini, lakini tunao kama mlivyoona wenyewe wanao moyo mkubwa sana wa kusoma na wamefanya testi ya kwanza, watafanya testi nyingine zilikuwa kama testi tatu, watakwenda field pia. Na watu wanayo tabia ya kufikiria kwamba inapokuwa kitu kama sensa basi kuna mwagika pesa huku na huku, haziko. Mama hapa na mama Rais Samia ana kazi ya kuendesha hospitali, shule, maendeleo. Kwa hiyo ametuweka mahali kwamba tunafanya sensa vizuri na kwa kiasi kidogo cha pesa kadiri inavyowezekana. Kwa hiyo utakuta kama mikoa hii kuna kamati za mikoa, kuna kamati za wilaya, kuna kamati za chini hapa. Hawajawahi kupewa senti moja. Wanatumia nguvu walizonazo na uwezo ulioko ndani katika eneo lao. Kwa hiyo tunaposema uzalendo, watu wasije wakafika hapo kusoma wafikiri nikitoka hapo nafanya nitakuwa na milioni na milioni. Hakuna. Ndio maana tunasema uzalendo kama nchi yako ndio tunachohitaji zaidi. Kwa sababu katika uzalendo changamoto zote utaziona nyepesi. Lakini kama uzalendo una kitu chako unachokitaka basi kila kitu utashindwa kufanya. Lakini ukishakuwa mzalendo kazi yote itafanyika vizuri sana. Na ndio unavyowaona kundi hili. Na bahati nzuri toka nimeanza makundi yote yaliyokuwa yamepewa kazi ya kufanya kazi fulani walikuwa na uzalendo hali ya juu sana sana. Kwa hiyo naona tuna mategemeo yangu hata kundi hili litakuwa vizuri.
Albert Kapala ni mratibu wa sensa wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa hivi tuko kwenye hatua ya ngazi ya pili ya mafunzo ambapo tunaendesha mafunzo kwenye ngazi ya mkoa, na baada ya pale kutakuwa na mafunzo ngazi ya tatu ambayo itaanza tarehe 29 kuelekea kwenye kuhesabu watu tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Naomba nitoe wito na ombi kwa wananchi, ndugu wananchi wenzangu, Watanzania wenzangu, kuendelea kutoa ushirikiano, kujiandaa kutoa ushirikiano. Najua sasa hivi tumeshahamasika kwa sababu vyombo vya habari vishatangaza, viongozi vishatangaza, na sasa hivi kuna message mbalimbali ambazo zinatembea kwenye simu zetu. Hata leo kuna message moja imepita inatembea ikihamasisha sisi tukubali kuhesabiwa, na mimi tumeshahamasika. Kwa hiyo sasa tujiandae tu kuwapokea makarani wa sensa siku ya tarehe 23 ili watu wote tuweze kuhesabiwa.